Mimi nina wasiwasi na huyu Muhammad Kijogoo, sijui kama hafirwi, anafirwa huyu Muhammad Kijogoo, itakuwa anafirwa tena, anafirwa haswa, maanake habari zake mimi niko huku naletewa. Mtu unamfuatilia unataka nini? Kama mimi ndo nilikuwa kero lenu huko Zanzibar, nimeshaondoka, nimeshahama, sasa nishachukua virago vyangu, muache kunifuatilia kumama zenu. Umenifahamu Muhammad Kijogoo? Kumamamako, kumamamako, kumamamako. Sitaki kufuatiliwa na nyinyi, sitaki maisha yangu yafuatiliwe na nyinyi, hata nikifa hamtonizika nyinyi. Tumeelewana? Sitaki Muhammad Kijogoo unifuatilie kumamamako wewe, msenge, msenge wa siri unaolewa mpaka ukafirwa kumamamayo wewe, mpaka unizungumze mimi. Unataka nini eh? Unataka roho yangu ama unataka kitu gani? Unataka sisi tujibu tena tutumishiwe au watu wasiojulikana ama vipi? Mimi sikuelewi. Unikome Muhammad Kijogoo, nakwambia tena, unikome tena, ushike adabu yako. Ukishika kile kisimi cha mama yako kikushikisha adabu kuma mama weye. Tumeelewana? Eti anamfuata msenge, anamwaleta, nasikia Mauzinde huko anafanya sherehe, inamhusu na nini? Kachangia pesa yake, kaumbwa mchango, kaumbwa cha kwake, basi hatufanyi tena jamani, shughuli hatufanyi tena eh, kwa sababu hapo tena akishaanza kunitia mdomoni, tuje tulete hao watu wasiojulikana, hatufanyi tena. Haya, kuishi kwa amani, aniache na mimi naishi kwa amani yangu. Mtu hakuzungumzi unamzungumza, mtu hakusemi unamsema, mtu hakufuatilii unamfuatilia maisha yako. Unataka nini? Unataka mkundu au unataka mkundu au unataka kitu gani? Wa Muhammad Kijogoo kuma mama wewe, unataka nini wewe? Maisha yangu unatakia nini? Sitaki, sitaki, sitaki. Kama anajua kitu mtu hataki, basi sitaki. Toka ninanyamaza sasa hivi sinyamazi tena, sasa hivi nitamjibu na lolote litakalokuwa naliwe. Kufa siku moja tu, kama tulivyozaliwa siku moja tukaishi duniani, na kufa siku moja tu tutaishi kaburini. Na kila anonifuatilia maisha yangu kumamamake, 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 kumamamake. Yani mtu unashangaa, mtu huna time na mtu, umenyamaza kimya, una relax maisha yako, una enjoy maisha yako eh? Humbugudhi mtu, humkeri mtu eh? Basi mtu anakaa tu, lazima mtu kaka kama msenge mkundu, ukimwacha basi ajitokeze japo kidole kumamamake. Kwa lazima wanifuatilie maisha yangu eh? Eti kwa lazima wanizungumze mimi eh? Ama mimi ndo nilianza kufirwa dunia nzima toka nilianza dunia kuumbwa mpaka itamaliza, mimi ndo mfirwaji mkubwa au? Kumamamake Muhammad Kijogoo.